Hala hala wadau. So wadau, leo mumeona venye maandamano imefanyika. Hawa watu wa Azimio wamejipanga na hii maandamano yao. Polisi walikuwa wameotea Kisii ndio kutaharibika sana, wakakuta this time round Ukambani ndio kuna chemka kuchemka. Ni kumaanisha Kenya mzima imechoka na ujinga yenye iko na ile serikali iko sahihi. Hakuna venye nyinyi mnataka kuishi vizuri na wale watu waliwachagua wanaishi vibaya na mnataka kuwapigia makofi. Na kuna watu stupid hapa wenye hawana mwelekeo. Wewe ni maskini, umetoa meno nje, hata hujaenda utengeneze hiyo meno. Mnajua hao watu wanatoanga meno nje ovyo ovyo. Uko hapa una support mjinga wewe, kwenye unakufa na njaa, alafu unakuja hapa tunasema ati nini nini. Sikiza nikwambie, ile lugha hii serikali inaweza sikia saa hii, hakuna lugha ingine, ni lugha ya maandamano peke yake. Mnaweza ua watu lakini hamwezi ua wote, but siku moja mtapata akili. Hiyo kichwa ngumu mko nayo, mnajifanya ati mko na kichwa ngumu kwa sababu nyinyi ndio mko na nguvu zote. Mtajua nguvu si nyinyi mko nayo, nguvu iko na wananchi. Wananchi ndio wengi kuliko nyinyi. Mnataka kuendesha magari kubwa kubwa, mnataka kuishi nyumba za kifahari, lakini ule mtu amekuweka hapo anakufa na umaskini, na unataka akae kwa nyumba avumilie. Wimbo mko nayo ati mambo itakuwa mzuri. Wimbo mko nayo, tumeweka mipango, tumeweka mikakati, tunafanya hii, tunafanya hii, baada ya miezi 3, baada ya mwaka moja, tutakula mikakati, tutakula mipangilio, tutakula hiyo nini. Wakati umefika serikali ya Kenya ifanye Kenya kinastahili. Uhuru Kenyatta na Raila Odinga hawastahili kukua ajenda yenyu. Mnastahili kutimiza kile mliahidi wa Kenya. Bure sivyo, hamjaona maandamano, bado mtaiona. Hamjaona maandamano, bado mtaiona. Leo mumeona Nanyuki na Nyeri walifunga stage wakaanza kucheza mpira. Unafikiri hawa watu wanafurahi? Unafikiri ati wamefunga kazi zao waanze kucheza mpira kwa stage? Unafikiri ni ako na raha? Huyu mtu ameamua biashara yake ikae. Kwa sababu gani? Huyu mtu ako na matatu. Hii matatu inakunywa petroli pesa mingi kuliko ile pesa anachaja abiria. Alafu unataka huyu mtu akupigie makofi. Unataka huyu mtu akusherekee. Hata kama alikupea kura, lazima atakasirika. Watu wale wakina mama wale wameolewa na madereva ndio wanajua shida ni nini saa hii. Kwa sababu bwana anaamka saa 10 ya usiku anaenda, lakini akirudi jioni anarudi bila kitu. Polisi amekula hongo, petroli imekunywa yote. Bwana mwenye gari anataka pesa, hakuna kitu driver anarudi nayo. Mtu wa bodaboda hakuna kitu anarudi nayo. Mama mboga anaenda anakaa kwa soko hivi, vitu zinaharibika kwa soko kwa sababu hakuna mtu wa kununua, hakuna mtu ako na pesa. Alafu mnataka tubembeleze hii serikali. Ukoona mtu ako hapa ati anasema ati watu wanafanya maandamano kwa nini? Maandamano ndio imeanza. Mimi sikuwahi support maandamano, lakini this time round na support kabisa 100%. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mkenya wa kawaida ndiye anaumia, na hakuna lugha nyingine hii serikali inaweza sikia isipokuwa maandamano. Saizi ile hasara imeingia Kenya, hiyo ndio inapatia serikali akili, kwa sababu wajui tena watu wakitoka kwa street watafanya nini. Hiyo ndio ile lugha hii serikali inaweza elewa peke yake. Hiyo ndio ile lugha inaweza jua kweli raia wamekasirika. Hao watu walikuchagua, leo umeamua kutumia bunduki kuwaua. Tunakuona kabisa. Wale vijana mumeua Mlolongo, wale vijana mliua Kisii, wale vijana mliua Kisumu, wataishi kwa kichwa yetu, tunajua mliua. Tuliwapea kura, lakini mumegeuka kutukula. Leo nyinyi mnaishi na amani, leo nyinyi mnakula vizuri, kwenyu maisha iko sawa, nyinyi hakuna ushuru mumepandisha kwa maisha yenu, lakini mtu wa kawaida maisha imepanda, na akitoka hapo nje kwenda kusema naumia, niko na njaa, naumia, niko jobless, naumia, unampiga risasi. Mumeona polisi wameingia kwa shule mpaka karibu nilie. Mtoi anaambia polisi usinidushi. Wewe niambie kama ni mtoto wako. Polisi anaingia kwa shule ya watoto, watoto nursery, sijui ndio PP1 ama ndio nini. Unaingia kwa shule ya watoto wadogo, watoto wa miaka 5. Mtoto analia, anashikilia mwalimu, anamwambia woi, mwambie asinidushi. Wewe unafikiria huyo mtoto atawahi sahau hiyo kitu kwa maisha yake? Na wewe kama serikali uko hapo, hata hiyo utasema ni Raila Odinga. Utasema Raila Odinga ndiye alituma polisi kwa shule.
Watoto zaidi ya 50 wamelazwa hospitali kwa sababu tear gas ilirushwa kwa shule. Hata hiyo mtasema ni Raila Odinga alirusha tear gas. Serikali ya Kenya, wacheni kulaumu Raila kwa makosa yenu. Raila alitoka na Uhuru na wakaenda nyumbani. Mumefail kama government kudeliver. Ahadi zenyu zote zenye mliahidi wa Kenya ni ahadi za uongo. Tuliwapea kura mkiwa mmetuambia serikali ni ya bottom up. Saizi serikali mlitoa bottom, imebaki up peke yake. Bottom ilitupiliwa mbali kabisa. Alafu mnataka tuwaklapie makofi. Wacheni upuzi. Raia wanaumia. Kile watu wanataka ni bei ya gharama ya maisha iko juu. Hiyo ndio ile kitu watu wanalilia. Hakuna mtu, hakuna kitu ingine raia wanataka. Raia wanataka maisha irudi chini. Raia wanataka vijana wapewe kazi. Vijana wamegeuka kukua wezi. Vijana wamekuwa maskama. Sababu gani? Hakuna kazi. Unataka huyo kijana afanye nini? Akichukua hii simu yake aseme akuwe content creator, unamkata 25%. Unataka huyo kijana ajisaidie aje kwa maisha? Wewe mshahara yako ni ya milioni 1, unakatwa 2,500. Huyu analipwa mshahara 30,000, unataka akatwe 1,000. Wewe kwa nini usikatwe 250,000 kwa hiyo mshahara yako? Wacheni upuzi. Wabunge wote wale wako Kenya ni wabunge useless. Kama wewe ni mbunge uko Kenya, wewe ni mbunge useless kwa sababu hakuna kitu umefanya kurepresent watu wako kwa bunge. Hakuna women rep wote Kenya isipokuwa mmoja tu, ule anaitangwa Bensouda. Huyo ndio ule mama naonanga anasimama na raia. Anasimama kama mwanaume kuongea na kusema vile iko. Sijui ni wa Homa Bay ama ni wapi. Huyo tu peke yake ndio napigia saluti. Hao wengine wakina sijui anaitwa aje huyu wa Nairobi, huyu anakaa albino huyu sijui hata sijui ni wa wapi huyu anaitwa nani. Huyu alichaguliwa na ODM. Bure Shebe asi ni Passaris. Esther Passaris wewe bure kabisa wewe. We ni bure kabisa kwa sababu umesahau wale watu walikuchagua. Leo umekimbisha tamaa yako, umepewa tu pesa kidogo kidogo, tu pesa tudogo tudogo, mnapewa pesa kidogo kidogo, mmesaliti wa Kenya. Alafu mnataka hapa tuwachangamkie. Ukweli wa mambo ni kwamba serikali ya Kenya Kwanza imefail kwa kila kitu yenye iliahidi wa Kenya. Hakuna kitu hata moja serikali ya Kenya Kwanza ilipromise Mkenya imefanya. Tuliwapigia kura roho safi nikiwa mmoja wao, lakini mlitudanganya. Mlituambia mnatutoa chini mtupeleke juu. Sasa hata mmetupoteza kabisa, hata hapo chini hatuyuko, tumezama. Nyinyi mko pale juu mnapepea, mnapepea kila siku, mna travel, tunawaona tu mkisafiri, tunaona tu mkienda, lakini sisi tunaendelea kuzama. Tunaendelea kuzama kabisa. Mtu mwenye anaenda kufanya kibarua analipwa 300 kwa siku, huyo mtu hana future. Hana future na hata hana savings. Wewe mwenye unalipwa 300 per day, niambie M-Pesa yako, hata wachana na bank account, unaweza kuwa hata bank account hauna sababu huna kitu ya kusave. M-Pesa yako iko na pesa ngapi? Wewe mwenye unalipwa 300 kwa siku, kama M-Pesa yako iko na 1,000, kuja nikuongezea elfu ingine moja. Kwa sababu hiyo 1,000, hiyo 300 unalipwa kwa siku ni ya breakfast, ni ya lunch ama ni ya nini? Labda ukose kukula ndio usave. Alafu hiyo serikali inakuambia tuko sawa, baada ya miezi 6 utavuna. Baada ya miezi 6 tutavuna. Niambie ni watu wangapi watavuna Kenya? Wewe uko na shamba gani hiyo unagojea kuvuna? Ni watu wangapi watavuna Kenya? Tuulizane saa hii, hata tukiambiwa saa hizi Kenya Mungu ametubariki ndio ni kuvuna. Watu wangapi wanavuna Kenya? Watu wangapi wanavuna Kenya? Niambie ni pande gani Kenya peke yake kuko na mashamba kubwa kubwa kama hizo chakula wanasema? Lazima serikali ya Kenya ikuje na kitu yenye itasaidia raia wa kawaida kupunguza gharama ya maisha. Bure si hivyo, maandamano bado hamjaiona, mtaiona. Mumeishi kudharau Wakamba, mumeishi kusema Wakamba ni waoga, leo wamewaonyesha cha moto. Mumeishi kudharau Wakamba mkisema Wakamba ni waoga, Wakamba ni watermelon, Wakamba ni nini ni nini, Wakamba sijui nini na nini na nini. Leo Wakamba wamewaonyesha cha moto. Leo Wakamba mumeona Makueni, Wakamba wameambia polisi pelekeni ujinga na huko. Tunakufa na njaa alafu nyinyi mnakuja kutuambia nini? Ni kumaanisha Kenya mzima wamechoka. Kenya mzima wamechoka. Martha Karua na Kioni walikuwa Meru. Polisi wakaona hapa kitaumana.
Mwenye alikuwa anaongoza hiyo kikosi anaitwa Teroitich, sijui Toroitich, sijui Toroitich. Akasema piga hawa watu tear gas. Kwa sababu gani? Kwa sababu pia Meru ilikuwa inachemka. Kwa sababu kila mtu amechoka. Kila mtu amechoka na uongo na ahadi zenye hazitimii, ahadi baada ya ahadi, ahadi baada ya ahadi, ahadi baada, kila siku promise, kila siku promise, kila siku promise, kila siku promise. Kwa hiyo tutaishi kwa ahadi. Saa zingine fanya kitu yenye pia itatuliza roho yetu. Fanyia kitu yenye itatupatia amani. Tufanyie kitu yenye itatuliza roho yetu. Leo naona mumepost ati mnasema ati Wakenya waende wakafanya kazi Saudi Arabia watalipwa 177,000. Kwa nani? Saudi Arabia gani? Kwa nani? Saudi Arabia gani? Nataka unipatie Wakenya wawili ama watatu wenye wanalipwa 10,000 Saudi Riyal saa hii. Wewe unasema Wakenya watalipwa more than 10,000 Saudi Riyal per month. Nipatie Wakenya wawili ama watatu wenye wako Saudia saa hii wanalipwa more than 10,000 Saudi Riyal. Ndoto ya mchana. Another promise. Wewe mtulize. Ati mmetafuta nchi ya kupeleka Wakenya mkaona ni Saudi Arabia. Serikali ya Kenya mmeangalia tu mahali mnaweza peleka Wakenya mkakosa nchi nyingine ya kuwatafutia kazi, mkaamua sasa wacha tusukume Wakenya Saudi Arabia wakakufia huko. Alafu mnaweka mshahara ya 177,000 ati utapatiwa kila kitu. Mwarabu mgani? Mwarabu mgani huyo anakupatia basic salary 177,000? Saudi Arabia kwanza. Wacha hata tuachane na nchi zingine. Saudia. Saudia 177,000 basic salary. Wapi? Ulisikia wapi? Wasichana wa Kenya wanalipwa 24,000, 25,000. Mmekataa kuwatetea waongezewe mshahara. Hii ya 77,000, 177 inatoka wapi? Si kwanza msaidie wale wako Saudi Arabia waongezwe mshahara. Kabla muambie wa Kenya kuna kazi ya 177,000 Saudi Arabia. Si msaidie wa Kenya wale wanalipwa 22,000, 24,000, 27,000. Si muwasaidie at least wafikishiwe 50. Muwasaidie tu wafikishiwe 50 at least. Wakuwe wako na ushuhuda wanasema at least serikali ilitutetea, tumetoka kwa 24,000 sasa tunalipwa hata 40, hata si 50, 40 peke yake. Mmeshindwa kusema tu kuongezea wasichana wa Kenya wapate hata 35,000 per month, mmeshindwa. Wasichana wa Kenya wanafanya 17 good hours bila off day, bila chochote, wanalipwa 24K, 27,000. Alafu mko hapa bila huruma, bila haya yote. Ati Saudi Arabia kuna kazi ya 177K. Endeni muone. Serikali ya Kenya ndio imesema, endeni muone. Wakenya wanalipwa 850, 900, 850, 900. Alafu mtu akuja kuambia ati kuna kazi ya 10,000 Saudi Riyal, itoke wapi? Hiyo kazi inatoka wapi? Hiyo kazi inatoka wapi? Serikali ya Kenya Kwanza, muamuke kwa hiyo ndoto mko nayo, msaidie Wakenya. Wachanane na Raila, sikize raia. Raila ni mtu mmoja peke yake. Mamilioni ya Kenya ndio wanaongea, mamilioni ya Kenya ndio wanaumia. Maskini wa kawaida ndiye anaumia. Mtoto wa maskini ndiye ako kwa maandamano kwa sababu anateseka. Mtoto wako hawezi enda maandamano kwa sababu anapata kile kitu yenye anataka. Mtoto wa maskini ndio maana anaandamana kwa sababu ako jobless, hana chochote ya kufanya na maisha yake. Hata akikufa kwa maandamano ajali, kwa sababu tayari ni kama amekufa. Serikali imemfinya, ni kama amekufa kabisa. Sasa afadhali aende akakufia kwa hiyo maandamano. Alafu mko hapa kutuambia ati Raila Odinga. Toeni Raila Odinga kwa ajenda yenu kabisa, shughulikieni raia. Sikiza sauti ya raia, wacha kukua na kichwa ngumu. Sikiza raia wanasema nini, uliza raia, rudi kwa mtaa, rudi kwa ground. Uliza raia mni nini mbaya, kwa nini mnaenda maandamano, kwa nini mnafuruga amani, kwa nini mnaharibu vitu? Watawaambia shida yao. Raia wako tayari kuongea na nyinyi, waambie shida yao ni nini, mtatue. Story ya tutafanya, tutapanga, tuko na mikakati, tumeweka, tumeagiza, tumefanya, hiyo haitusaidii. Kwa sababu mwisho wa siku tumepanga haitakuwa unga. Punguza bei ya unga kwanza, at least anza na hiyo. Punguza gharama ya maisha at least. Watu watasema enyewe hii serikali imejaribu. Serikali ya Kenya Kwanza imejaribu nini? Mimi si wa Azimio ati mtasema ati huyu ni mtu wa Azimio anatuonea. Mimi si wa Azimio my friend. Nakwambia ukweli, mimi nilikuwa supporter wa Kenya Kwanza. Nawaambia ukweli, mrekebishe tabia. Siwezi kuja hapa anachangia uovu. Wakenya wanakufa njaa alafu mimi nakuja kushabikia. Hiyo ni kama kusaliti watu wetu.
Saa hizi mwenye anasimama.